Kila uchwao tunajionea matukio mbalimbali ambayo yanatuacha vinywa wazi, na kadri dunia inavyozidi kuendelea, basi tunajionea vimbwanga zaidi duniani. Huko nchini Taiwan, mzee mmoja mwenye umri wa miaka 70 na anayefahamika kwa jina la Chen San-yuan amefunga jumla ya simu 11 kwenye baiskeli yake ili aweze kucheza game kila anapokwenda. Hii ni tukio ambalo limeweza kuwashangaza wakazi wengi wa mji huo mnapoishi mzee huyu hapo na kuweza kuzua vihoja katika mitandao mbalimbali ya kijamii. San Yuan ambaye ni mkazi wa New Taipei hutumia saa 20 kucheza mchezo wa Pokemon kabla ya simu na betri zake 9 hazijawekwa kwenye baiskeli kuanza safari ya kutembea nazo njiani. Wakati Feng Shui akisema kuwa hutumia kiasi cha pauni 1165 kwa ajili ya kulipia gemu hilo. Chen kwa sasa amepewa jina la utani akiitwa Uncle Pac-Man, ambao ni jina la gemu hilo hapo ambalo alicheza mzee huyu hapo. Na kwa upande wake Bwana Chen amesema kwamba huwa anacheza gemu hilo hapo na linamsaidia kusahau maradhi aliyokuwa nayo ya zema ambayo humsumbua, lakini pia umuunganishe na watu wengine wengi ambao wana umri kama wa kwake. Na mchezo huo umeweza kumteka akili mzee huyu hapo baada ya kufundishwa na mjukuu wake namna ya kucheza mnamo mwaka 2016. Hivyo basi hili ni tukio ambalo limekuwa ni kubwa, linachukua nafasi kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wengi wakiwa wanaposti picha hizi hapo, na amejizulia umaarufu sana mitandaoni mzee huyu hapo ambaye anatokea huko nchini Taiwan. Endelea kubaki na Dibash TV, lakini usisahau kusubscribe, kubofya alama kengele ili upate notification kila inapoweza kuingia tukio lolote kubwa kama hili au zaidi ya hili hapa, na habari mbalimbali, info zote unaweza kuzipata hapa hapa ndani ya Dibash TV, cause Dibash TV, together we make it.